A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la Jifunze Kusoma Qur'ani, na leo bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala tutakuwa na Suratu Al-Bayyina. Hii sura ni ndefu kiasi, kwa mwanafunzi ambaye anaanza ataona kwamba ni ndefu sana. Kwa hiyo kutokana na hivyo na kulingana aya zake ni ndefu ndefu, tutasoma aya 5 za mwanzo, kisha tutasoma tena katika darasa inayokuja aya 3 zilizobakia. Kwa hiyo nitaanza kusoma aya 5 za mwanzo wa Suratu Al-Bayyinat. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Rasulun min Allahi yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyimah. Wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinah wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafaa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakah wa dhalika dinul qayyimah. Sadaqallahu al-azim. Namna hiyo ndivyo zinasomwa aya zetu 5 za Suratu Al-Bayyinat. Hivi sasa nitarudia tena kusoma kwa taratibu na kuelekeza baadhi ya nukta ambazo zinatakiwa kufahamishwa vizuri na mwanafunzi uweze kuzifahamu ili unaposoma Qur'ani usisome kwa makosa. Kwa hiyo nitaanza kama ifuatavyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lam yakuni ni lam yakuni. So lam yakun, lam yakuni ni kwa kasra. Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitab, min ahli alkitab idhar. Tayeb. Lam yakuni ni narudia tena hapo kwa makini. Lam yakuni ni so lam yakun ni yenye kuwa na kasra. Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitab. Kafaru, kuna wao wenye sakna baada ya dhamma, unatakiwa uvute kidogo. Kafaru min ahli alkitab wal mushrikina munfakkin. Katika munfakina kuna mim kisha kuna nuni yenye sakna. Hii nuni ya sakna imekutana na fa, hapo na ikhfa, unatakiwa usome na namna hii kama ulivyosoma mimi. Munfakkin, munfakkin, mun. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina. Humul, humu, mim ina dhamma kwa sababu umekutana na sakna mbili, kwa unasoma mu hu, yani inakuwa ta'tiyahumu, humul, humul, so humuli, wengine wanasema li wanatia kasra, la, inakuwa lam ina sakna. Tayeb, hatta ta'tiyahumu, humu, mu, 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 humul bayyina, humul, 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 hatta ta'tiyahumul bayyina, bayyina, Mwisho kuna taa ilikuwa ni bayina tu, lakini unasimama kwa sakna. Hiyo taa unaifanya kwa ni ha, ni taa marbuta, kwa unasoma hatta ta'tiyahumul bayyina rasulun min Allah. Ilikuwa rasulun, hiyo tanwin unaingiza katika mim, unafanya rasulun, rasulun. Tayib, rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara. Su su, ulimi udomo unaona unaweka mimi su su su, suhufan suhufan. Unaposoma Qur'ani jitahidi mdomo unyonge kama unavyotakana, usifanye usome kwa kubana bana mdomo, uachie, tanua domo usone tabu ili uweze kusoma vizuri Qur'ani, usiubane bane. Tayeb. Kwa hiyo rasulun min Allahi yatlu suhufan mutahhara, suhufan. Rasulun min Allahi yatlu suhufan mutahhara, suhufan mutahhara. Ile tanwini kwa suhufan, kuna tanwini inaitwa suhufan, hiyo tanwini unaingiza katika mim, kwa unaikimbilia mim, unaifanya kuwa mim kama ina dhamma namna hiyo. Suhufan, suhufan mutahhara, rasulun min Allahi yatlu suhufan mutahhara, fiha kutubun qayyima. Fiha, kuna ha unavuta, fiha kutubun qayyima, kutubun qayyima, qayyima, kutubun qayyima. Wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'd. Tayib, wama tafarraqa inakuwa nzito. Wama tafarraqa, wama tafarraqa, wama tafarraqa. Tayib, wama tafarraqa alladhina utul kitab. Kuna wao hapo katika unavuta utul kitab, lakini katika tu hatuvuti kwa sababu mbele kuna herufi yenye sakna, lam ya sakna. Huo unafanyaje? Unakimbilia katika lam. Kwa unasema wama tafarraqa alladhina utul kitaba, utul, so utuli, utul. Wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'd, illa min, ile tanwin, ile nun sakna unaingiza katika ba, unaibadilisha kama vile inakuwa ni mim, kuna iqlabu hapo nasema. Kwa hiyo nasema illa min, illa ilikuwa min, unatoa n, unasema m, unaibadilisha kama m. Wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, humul bayyina. Wama umiru, umiru ru, wama umiru illa liya'budu Allaha, liya'budu Allaha mukhlisina, liya'budu Allaha. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin. Mukh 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 mukhlisina lahu ddin, mukhlisina lahu ddin hunafaa. Ilivyokuwa, lakini unaposoma soma kwa sakna, hunafaa. Mukhlisina lahu ddin hunafaa wa yuqimu ssalata wa yu'tu zaka, wa yu'tu zaka. Unakimbia katika zayu kwa sababu hapo kuna wao, lakini huwezi kuvuta kwa sababu kumbele kuna lamu yenye kuna sakna. Kwa hiyo unakifanya unaifuta kama wao haipo, unakimbilia katika Zayo. Kwa nasema mukhlisina lahu ad-dina hunafaa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakah wa yu'tu az-zakah. Unavuta zakah, afuta unasoma kwa sakna, inakuwa ni hai, ni kwa sakna. Wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakah wa dhalika dinul qayyima wa dhalika dinul qayyima. Sadaqa Allahul azim. Namna hiyo ndivyo zinasomwa hizo aya tano za suratu Al-Bayyinat. Jitahidi kusoma kama nilivyokuwa nasoma mimi. Jiepushe na makosa kubadilisha herufi. Kwenye ra ukaweka la, inakuwa ni mushkila mkubwa. Kwa hiyo jitahidi sana kufuatilia kama nilivyosoma mimi. Ni mimi ndugu yako Saudi Luheta. Tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.